www.bmtvlive. Kwa wewe ambao unatazama kupitia mitandao ya kijamii, tukio hili niseme tu kwamba umekuwa ni mjanja, hebu piga kelele. Sawa, kijiti kimesimamiwa na Neema Lwakatale, MC wa maana kabisa. Yeye ni mmoja tu hatari hakuna. Ndivyo ambavyo tuongoza shughuli hii kubwa kabisa ambayo imebamba na shughuli tunayo na tunatamba nayo. Sawa, karibu sana mama shughuli.
Watu ambao wananitazama kwa muda huu nawakaribisha sana kwenye kipaimara cha mwanangu Aleni Epigodi Lema.
Aha. Ndio. Aha.
Nawakaribisha sana wote jamani, tuje tusherehekee sherehe ya mwanangu.
Ndio.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Moja ya familia nzuri ambayo inafanya vizuri kwamba siku zote mama ambaye anakujali lazima aangalie mtoto vile ambavyo kila anapofika, na ndio maana kuna birthday, kuna nini, hatua hadi hatua. Sasa kama we ni mtoto na unafikia hatua hizo, basi kama wewe umefanyiwa na mzazi bwana, sema tu mama, asante sana kwa kunifanyia jambo zuri kama hili, kama vile ambavyo tunaona mjali mtoto, mambo amekaa vizuri sana. Sawa, hebu waalike sasa watu ambao wengine wa huko mikoani huko watazame kupitia BMTV Live, waangalie tukio hili live kabisa. Karibu sana.
Anaalika watu wote wa mikoani, ndugu zangu popote walipo Nzega na wakwe zangu popote walipo Moshi, Arusha na Iringa, waangalie tukio la mtoto wao mpendwa Aleni Epigodi Lema ambako ameenda kupokea kipaimara.
Ndio. Aha. Ndio.
Tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufikia siku ya leo. Tulisubiria kwa muda mrefu, lakini Mungu ametuwezesha tumeweza kuifikia. Jamani, sherehe tunayo na tunatamba nayo, sherehe pambe.
Mpe maua yake. Karibu sana. Mpe pongezi zake kwanza.
Asante, asante mama, umenilea mpaka nimefikia hapa na umeweza kunifanyia sherehe.
Aha.
Namshukuru sana mama. Ndio.
Jambo limekaa vizuri.
Ndio.
Lakini pia hebu mwambie hata mzazi jamani, yule ambaye kamwacha tu mtoto wake, ana watoto ambao hata akifikia happy birthday wanaisikiaga tu kwa majirani. Si nini wanasikiaga tu kwa majirani. Nini, hebu mwambie mzazi yule pale, mwambie jamani, na wewe uwe kama mzazi mimi wa, yani uwe kama mama yangu mimi ambaye ananifanyia vizuri. Yes, karibu.
Usipomfanyia mtoto sherehe atakuwa anajisikia vibaya moyoni.
Aha.
Kwa hiyo tunapofanyia watoto sherehe, mtoto naye anafarijika.
Anafarijika.
Ndio.
Anajisikia kama yuko nyumbani.
Ndio. Ndio. Janchazi hawa anakusalimia popote ulipo. Ndio.
Unampenda sana.
Ndio. Ndio.
Jambo limekaa vizuri. Lakini pia watoto wenzako pia ambao wako shule.